Mashirika yasiyo ya kiserikali yanahimiza serikali kuimarisha mpango wa chakula kwa watoto shuleni katika maeneo ambayo yameathirika na ukame, hasa wakati huu ambapo mitihani ya kitaifa ya darasa la 8 na kidato cha 4 inakaribia. Kwa sasa kuna uwezekano wa watoto kukosa kufanya mitihani hiyo ya kitaifa iwapo mpango huo wa chakula utakosa kutekelezwa.
Huku mtihani wa kitaifa wa kufuzu darasa la 8 na kidato cha 4 ukitarajiwa kuanza mwezi ujao wa Novemba, watoto wanaosoma katika maeneo yaliyoathirika na ukame huenda wakakosa kutahiniwa. Kuna uwezekano mkubwa kwao kukosa kuhudhuria shuleni, kwani kipaumbele kwao kwa sasa ni lishe. Kaunti ya Kwale na Garissa ni baadhi ya kaunti ambazo zilitangazwa kuwepo katika hatari ya kukumbwa na ukame.
Biggest worry is that the exams are coming and that if we do not do those immediate interventions, my fear is that we'll have a lot of our children missing in school and for that matter missing the exams.
Hakuna chakula nyumbani, na tuseme shule haina mpangilio ule wa school feeding programs, inamaanisha kwamba atakosa chakula shuleni, atakosa chakula nyumbani, na masomo bila chakula ama kazi yoyote bila chakula haiendi.
Hali ni hiyo hiyo katika kaunti ya Samburu, ukame umetamalaki. Wakazi hapa wanafanya kila jitihada kupata angalau tone la maji kwa ajili ya mifugo wao. Watoto nao wanapigania nafasi ya kupata angalau punje ya mtama kutoka kwa vyakula vya msaada vilivyoletwa hapa. Na katika kaunti ya Garissa, wakazi wengi wamepoteza mifugo wao kwa makali ya njaa, jambo ambalo serikali ya kaunti hiyo kupitia gavana Nathif Jama inasema imetenga milioni 40 kama njia ya kukabili janga hilo.
I've just committed to 40 million shillings to immediately from our little resources so that we buy water and food for our people immediately.
Mashirika ya kutetea haki za watoto kwa sasa inaitaka serikali kuhakikisha mpango maalum wa chakula shuleni unafuatiliwa ili kuhakikisha watoto wanasalia shuleni na kufuatilia masomo ipasavyo. Sheila Chelangat, Runinga ya Citizen.